Well, kama umepita Instagram ukakutana na Insta story yake Hamisa Mobetto ambayo inasema, "I don't care how hard life gets, we don't expose our friends' business when we fall out. That's law." Hapa anachomaanisha ni kwamba sijali jinsi ambavyo maisha yanaweza kuwa magumu, lakini hatuaniki masuala ya marafiki zetu pale tunapokosana, kwamba hiyo ni sheria. Hicho ni kitu ambacho Hamisa Mobetto amekiandika Instagram katika Insta stories. Najua wengi wanashindwa kuconnect dots maana yake nini, lakini kwa mujibu wa kile ambacho kinaendelea, hiki kinaweza ikawa ni jibu la Hamisa Mobetto kwa mmoja kati ya mashabiki wake wakubwa kabisa ambao walikuwa wakishirikiana katika kampeni mbalimbali, walikuwa nyuma yake kuhimizana kumsaidia Hamisa na mambo kama hayo, ambaye ana peji maarufu pia Instagram ambayo inaitwa The Original East. Sasa huyu ameanzisha mfululizo wa mashambulizi na kuweka vitu vya siri personal kabisa ambavyo vinahusiana na familia ya Hamisa Mobetto pamoja na mamake. Apparently anamshutumu kwa vitu vingi sana ambavyo sisi tunaziita bado ni shutma, kwamba wao kama wao, team Hamisa akiongozwa na yeye mwenyewe huyo Original East ambaye tunafahamu jinsi ambavyo alikuwa mstari mbele katika kumsupport Hamisa, kwamba walichangishana pesa kadhaa kwa ajili ya kumsaidia Hamisa katika masuala yake ya charity, lakini pia mama yake akihusishwa pia katika huo uchangishaji wa fedha. Kwa hiyo wanasema yeye pamoja na apparently ni mtu ambaye yuko nje na wana kundi lao la makundi ya WhatsApp, kwa hiyo wakawa wanahimizana kumchangia Hamisa pesa kama vile ya kushoot video na mambo ya kutoa msaada kusaidia watu, kama ambavyo unafahamu kwamba Hamisa kuna wakati amekuwa akisaidia watu wasiojiweza na mambo kama hayo. Kwa hiyo ameandika vitu vingi sana, ni story ndefu sana. Bahati mbaya ni kwamba amefuta hizo tuhuma, ni ndefu sana na inaonekana kwamba tayari hayuko tena naye, yani ameshahama timu Hamisa. Mashabiki wa Hamisa wanamshambulia kwa nini anafanya hivyo. Kwa hiyo ameongea vitu vingi sana ambavyo vinamchafulia Hamisa, vinamuonesha kama ni mwanamke ambaye, unajua, sio sifa nzuri kuona kwamba umechangisha watu pesa mashabiki wako afu ukazifanyia vile ambavyo unataka wewe. Kwa jinsi alivyoandika, anampicture Hamisa kama vile ni tapeli fulani. Kwa hiyo sio sifa nzuri, na ndio maana ukipita katika page ya Hamisa utakutana na mashabiki wake wanaomwambia be strong, yatapita na mambo kama hayo. It's a big deal kule Instagram katika ulimwengu huu. Wajua jinsi ambavyo mambo yakianzia Instagram yanakuwa makubwa sana na sio kitu cha kupuuza, kwa sababu watu wengi na mashabiki wake wengi wapo huko Instagram. Mimi katika kupitia hizo comments nimeona hivyo, nikaona kwamba pamoja na kwamba hizi zinaweza ikawa sio kweli ama ameexaggerate, hata kama ziko za kweli, wafahamu kweli kwamba Hamisa amekuwa close sana na timu yake. Kuna wakati wanamwandalia birthday, sio kitu kibaya, na kuna wakati rafiki yake Mange Kimambi ambaye hivi karibuni alimshauri kwa vitu kadhaa na wakakosana, amewahi kumpa onyo kuhusu kuwa karibu sana na mashabiki wake. Unaona, nadhani kwa hiki ambacho kimetokea kwa alichokifanya huyu Original East, alivyo expose hayo mambo ya siri kabisa, nadhani ni kitu ambacho ni mfano hai wa kile ambacho Mange alikuwa anasema kwa mtazamo wangu. So mimi ambacho naona kwamba nadhani ni vyema sana kuwa na mashabiki, lakini sio vyema pia kwa msanii kuwaweka mashabiki wako karibu kiasi hiki mpaka kuanza kuhimizana, kuchangishana, kufanyaje, kwa sababu mwisho wa siku ile connection kati ya shabiki na star inabidi kuwepo tu na boundary, kuwepo na mpaka ambao unabaki kuwa uhusiano wenye excitement. Hivi unajisikiaje pale ambapo mtu umpendaye, mtu ambaye unamkubali, ukawa naye close sana, yani unaweza ukawa na access naye labda kwenye group la WhatsApp ama kwenye nini? Ni vizuri kuwa nao karibu, lakini nahisi kama hivi sasa imemtokea, imeanza kuwa na hasara zaidi kwa maisha ya Hamisa, kuona kwamba watu ambao walikuwa na mashabiki wake, hata kama akiwa ni mmoja, as long as ni powerful, waona jinsi ambavyo ameexpose vitu ambavyo huku nje tulikuwa hata hatuhitaji kuviona. Na ndio maana tuna connect na hiki ambacho Hamisa alikiandika kwamba I don't care how hard life gets, we don't expose our friends' business when we fall out. Hivyo kwamba pamoja na mambo magumu yanayokuja, lakini sio vyema kuyaweka hadharani ama kuyaanika maswala ya marafiki ama rafiki yako pale ambapo mnapokuwa mnakosana. Nadhani hicho ndicho ambacho pia Hamisa alikuwa anamaanisha, ama kile ambacho sasa huyu Original East amefanya. Inaonekana ni kwamba walikuwa close sana na Hamisa pamoja na familia nzima, kwa sababu ninaona kabisa anasema alikuwa anaweza kuwasiliana na mama yake na kumobilize masuala ya mchango. Ameandika mambo mengi sana, anaonekana kama vile kwa mujibu wake wamemchangia pesa nyingi sana, na wakawa wanahisi kama vile hizo pesa hazijatumika kama vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo hiyo imemchafua sana Hamisa Mobetto, na ndio maana nikasema pengine ni muda wa Hamisa kubaki kuwa star na mashabiki wakabaki kuwa mashabiki, lakini kuwaleta karibu sana na kuwa kama vile like one team, tunaweza tukafanya pamoja, tunaweza kufanya kitu pamoja. Nadhani madhara yake yanabaki kuwa hapa. Madhara yake ndio hayo ambayo unaona yametokea, au sio? So nadhani Hamisa ni muda wa kufikiria jinsi ambavyo anatakiwa kuwa treat mashabiki wake. Sio lazima kuwa nao karibu na kufanya hizo harakati si za kuchanga pesa na mambo kama hayo, ambao mwisho wa siku yanakuja kuanikwa kama hivi, afu anabaki kumweka na kumjengea picha mbaya kwamba ni mtu ambaye labda ana maisha magumu na nini. Kwa sababu kwa mfano kile ambacho huyo Original East alichokuwa anasema ni kwamba wao walikuwa wanajitahidi kuchanga pesa kumsaidia Hamisa ili aonekane vile vile kwamba naye yumo. Kumbuka jinsi kipindi ambacho walikuwa wanashindana na Zari the Boss Lady, unaona. Kwa hiyo wao kama mashabiki walikuwa wanahisi ni vibaya kuona kwamba kwa nini huyu mwenzao adui yao ana ball, ana maisha mazuri, magari na nini, halafu yule ambaye wanamshabikia ambaye ni Hamisa anaonekana kuwa ni mnyonge. Kwa hiyo wakawa wanachangishana ili kumweka juu, unaona. Kwa hiyo kama hiki ni kitu ambacho Hamisa alikikubali kifanyike, kwa hiyo inaona kwamba alikubali kuishi maisha feki kwa kuwaridhisha mashabiki wake, kitu ambacho mwisho wa siku kimekuja kumletea hasara. Kuna vitu vingi sana vya kusema kuhusiana na hili, lakini kama ambavyo unafahamu kwamba Round Up ndio show ambayo huwa tunakuwa tuna maoni mengi zaidi, kila mmoja anakuwa na mawazo. Nadhani hilo tutakuja tulizungumze zaidi katika vipindi vijavyo. Okay, hii imetokea kwa Hamisa Mobetto, lakini pia inaweza ikatokea kwa star mwingine pia, kwamba star abaki kuwa star na mashabiki wabaki kuwa mashabiki. Hawawezi wakawa pamoja like a community, wakawa wanaishi pamoja. Nadhani hata ile heshima inapungua unapokuwa unamweka karibu sana shabiki yako. Abaki kuwa ni mtu ambaye unaweza ukasema una appreciate na kutumia DM, yule ambaye unajisikia kumjibu unajibu, lakini hii ya kwamba mnakuwa pamoja, si mna organize vitu fulani, sijui mchange, sijui tukafanya hiki, mnichangie kwa ajili ya hiki, kwa kweli inaondoa hata ile hadhi na hata ile inspiration ambayo watu wanaipata kwa star inakuwa inapungua, kwamba huyu tunamuona ni mtu ambaye ana mashabiki wengi, ana madeal mengi, si yuko na brand yake ya nywele, unajua amepata uambassador na vitu kama hivyo, halafu bado tunaona ni mtu ambaye ana organize watu wamchangie, kibrand inakuwa inamshusha zaidi kwa msanii. Kwa hiyo hata wasanii wengine pia naona sio sahihi sana kujihusisha na vitendo kama hivi vya kuchangisha mashabiki kama wanafikiria kufanya hivyo. Nadhani ni msanii abaki kuhaso yeye mwenyewe kwa mafanikio yake na aweze kuinspire watu kwamba kwa uwezo wake mwenyewe ameweza kufanya mambo makubwa pasipo kutegemea support ya mashabiki, kuchangishana, si tumnyanyue ili ashindane na huyu na mambo kama hayo. Kwa hiyo naamini kwamba ni kitu ambacho kitaisha na amejifunza kutokana na makosa kama aliyefanya, kama alikuwa hajui pia kwamba hiki kinaweza kika backfire kikawa na impact mbaya zaidi, naamini anaweza akajifunza sana. Lakini pia yes, mashabiki nao tena ndio hivyo ambao wamepewa nafasi ya kuwa karibu na star, mwisho wa siku ndio hivyo unakuja unamzoea star na unaona kama vile ni wa kawaida sana na unakuja kumdhalilisha kama hivi. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ni kwamba Hamisa alivyoandika hii ni mtu ambaye anaonyesha ameumizwa na kitendo kilichofanywa na mtu ambaye alikuwa karibu yake. Kwa hiyo nadhani pia naye amejifunza kutokana na hicho ambacho kimetokea. Lakini cha muhimu ndio hicho ambacho nimekisema kwamba nadhani ni muhimu mpaka ukawepo kati ya star na mashabiki wake. Wabaki kuwa watu ambao wanakuja labda katika peji yako, wanakusupport, wanakufanyaje, we love you, sio kitu kibaya. Hicho ni kitu ambacho hata mastaa wakubwa katika nchi za nje wanafanya, lakini hujawahi kuona kwamba Beyonce ana kikundi chake cha mashabiki wanaungana, si wako katika group moja, si wanachangishana, si wanafanyaje. Nadhani hiyo ndio inakuja kuleta madhara hapo baadaye na kuchukuliana tu poa kwamba mtu unamuona mtu wa kawaida tu kwa sababu mmewahi kufanya kitu, mmewahi kumsaidia. Tutajadili zaidi katika Roundup, we promise you, kwa sababu hii ni mada ambayo inahitaji kuwa na mawazo ya wengine pia. Lakini wewe vile vile una mtazamo kuhusiana na hiki kinachoendelea. Wewe unadhani ni unajisikiaje? Umeziona hizo tuhuma ambazo zimeandikwa na Original East ambazo zimesambaa Instagram nzima? Umeziona? Kama umeziona, hebu niambie umejisikiaje. Kama wewe ni shabiki wa Hamisa unajisikiaje? Una lipi la kumshauri Hamisa next time ili mambo kama haya kudhalilishwa yasije yakamtokea, kwa sababu sasa hivi anadhalilishwa yeye pamoja na mama yake. Nadhani kuna namna ambavyo angeweza kuepuka kama angetumia njia nzuri zaidi katika namna anavyotreat mashabiki wake na vitu kama hivyo. Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.